Tukio lao la kwanza watakapokuwa wamekamilisha ujenzi wa jukwaa hili ni tukio la mwezi wa 10 mwaka huu. Na tukio hili ni lipi? Najua una shauku sana kupata kujua. Tukio hili ni The Voice Music Festival ambayo itakusanya kwaya za watoto.
Amen. Amen.
Yaani sio watu wazima, watoto.
Amina.
Watoto wameona kwamba wanao uwezo mkubwa sana na karama kubwa ya kwamba watoto hao wakipewa fursa wataibua vipawa vyao katika kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Amen.
Na hivyo kwaya zipatazo 23 watakuja hapa mwezi wa 10, tamasha la uimbaji.
Amina.
Watakuja kumtukuza Mungu, kumsifu Bwana, na hili tamasha litarushwa hewani.
Amina.
Kwaya 20 zinatoka Tanzania, sio tu hapa Arusha. Arusha zitakuwepo na zingine zitatoka mikoa mingine zitakuja, lakini sio tu kutoka nchi ya Tanzania na nje ya nchi.
Hallelujah.
Kwaya tatu zitatoka Kenya.
Amen.
Kwaya za watoto watakuja hapa.
Amen.
Sasa hii tamasha yani linafanya kwamba mtu yeyote atumie fursa ya kuja hapa aweze kubarikiwa.
Amen.
Ni njozi ya pekee sana ya kwamba kutengeneza tamasha, na limetengenezwa na shule ya The Voice kwa kusudi la kuweza kumtumikia Bwana kupitia vipawa vya watoto, uimbaji.
Amen.
Na tukio hili la kwanza kiingilio chake unajua ni shilingi ngapi? Bure.
Amen.
Ni bure. Yaani wewe njoo kwa nauli yako. Njoo uone. Yaani huku kumenoga The Voice.
Amen.
Chakula utahudumiwa.
Amen.
Mahali pa kulala utahudumiwa.
Amen.
Naona mambo ya pekee sana. Wewe ni nauli tu, njoo. Njoo uone. Kwa hiyo bado usajili unaendelea.
Amen.
Na inakadiriwa mpaka sasa ya kwamba hao watakaokuja ambao wameshajisajili ni watoto wasiopungua 2000.
Amen.
Ni tamasha kubwa sana, na ni ombi langu ya kwamba tuliombee hili tamasha, tuendelee kulipromote hili tamasha. Eleweni mwezi wa 10 hapa Usa River katika shule ya The Voice kutakuwa na tamasha kubwa la uimbaji kwaya za watoto. Jamani, mnasemaje? Tuiombee shule hii ya The Voice iendelee kumtumikia Bwana katika viwango vikubwa. Kama mnavyoona wengine wako hapa katika ubora wao na sare zao. Sasa hapa kumeiva, hapa kumenoga, hapa The Voice moto unawaka. The Voice,
hakuna kutulia.
The Voice,
hakuna kutulia.
Bwana akubariki. Mwenyezi Mungu, hii ni ratiba yako kwamba leo tarehe 13 mwezi wa 9 2025 tupate fursa ya kuweza kukanyaga katika viwanja ya shule hii ya The Voice iliyoko Usa River Arusha. Tunanyenyekezwa sana na uongozi wa shule hii chini ya meneja mkurugenzi Mr. and Mrs. Mpanduzi na timu yake yote ya uongozi na wafanyakazi wote ya The Voice na wanafunzi wanaosoma hapa The Voice. Imekuwa mbaraka mkubwa sana kwa kazi yako. Nyombi langu, ibariki shule hii. Watendee vituko vya mbaraka mpaka wao wafurahi wacheke, kama Sara jinsi ulivyomtendea akafurahi akacheka. Kwa hiyo ninaomba kuwepo na vicheko vya furaha The Voice kwa mibaraka utakayoimimina mahali hapa. Ifanye shule hii katika miundo mbinu ipande juu, wapatie miundo mbinu mizuri, majengo mazuri, njia nzuri, maji ya kutosha, umeme usiokatika, huduma zilizo bora, na wapatie ufaulu wa hali ya juu, washike namba zile nzuri kitaifa. Watu waulize shule hii iko wapi? Wakija kuuliza siri ya ushindi, Jina lako likatamkwe Bwana. Kwa hiyo tunaomba kwa ajili ya tukio kubwa litakalofanyika mwezi wa 10, tamasha la uimbaji la watoto. Mpaka sasa tuna kwaya 23 ambazo zimejisajili. Hili tukio Bwana tunaliweka mikononi mwako. Hili jukwaa tunaomba likakamilike katika ubora wake na likatumike kwa kazi yako ya Injili. Kwa hiyo tunaomba baraka zako zikamiminike mahali hapa wakati waimbaji wanaposimama na matukio mengine yanapofanyika katika jukwaa hili, likalete watu kwako Yesu, na iwe mbaraka kituo hiki, na tunaomba tukio hilo ukalibariki. Kwaya Baba zisaidie ziweze kujiandaa, na kama kuna kukwama kwama mambo ya fedha wapatie fedha, na kama kuna kukwama kwa ajili ya kupata vyombo vya usafiri wapatie, lakini muda utakapofika wote walete salama, wasipate ajali njiani, na wakija hapa malaika wako wafanye kituo pamoja nao, na hapa jina lako Baba likainuliwe. Asante kwa muda wote watakaokuwa hapa, amani yako ikatawale, ukawalinde, ukawapatie afya njema. Na ninaomba huduma itakayotolewa na The Voice kuwahudumia hawa waimbaji watoto, ninaomba mali watakapokuwa wametoa kwa ajili ya kuwalaza au kwa ajili ya chakula na huduma zingine, uwarudishie maradufu. Tuna imani na wewe Baba. Asante kwa kusikia ombi hili katika jina la Yesu, amena.
Amen. Amen.